Hali gani mtazamaji wa Drama TZ, hizi hapa ni habari za kuhuzunisha upande wa tasnia nzima ya mziki katika upande wa singeli, ambapo mmoja kati ya wasanii wa singeli ambao walikuwa wakifanya vizuri sana kwa mwaka tokea mwaka jana na mwaka huu ulivyoanza. Hapa namzungumzia MEJA KUNTA. Ni msanii ambaye ni mdogo sana na alikuwa ni msanii chipukizi katika upande huu wa singeli, lakini siku ya jana ni kwamba alipata ajali wakati anaelekea Tanga katika shughuli zake za kimziki, ambapo ajali hiyo ilimsababishia kumpatia yeye majeraha na maumivu makali sana katika sehemu za mbavu. MEJA KUNTA alikuwa akitamba na kibao chake kinachofahamika kwa jina la Mamu, wimbo ambao umempa show nyingi na umemtambulisha kwa watu wengi zaidi nchini Tanzania. Watu wengi sana wamekuwa wakimfahamu MEJA KUNTA kupitia kibao chake cha wimbo huo wa Mamu, lakini kwa sasa hivi hatupo naye tena kutokana na ajali hiyo ambayo iliyotokea kipindi akielekea Tanga kwa ajili ya shughuli zake za kimziki. Hatujafahamu zaidi kilichotokea sana sana sababu ya ajali hiyo ni nini, lakini kuwa nasi karibu, tutazidi kukupa habari zaidi juu ya chanzo cha ajali hiyo. Pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz, na pia dondosha maoni yako yoyote yale katika comment section. Kuwa karibu na sisi kwa sasa hivi naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. RIP MEJA KUNTA.